Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo yanazidi kuwa mazuri kwenye mchezo wa masumbwi katika taifa la Tanzania. Kila kitu kinaenda sawa na ni moja kati ya mwaka ambao mimi nitaukumbuka kwa mapambano makali ambayo yamefanyika. Sasa mnyama mkali Twaha Kassim Kiduku naye amekuja kivingine, anatarajia kufunga mwaka kibabe kweli kweli. Na hapa bondia Twaha Kassim Kiduku yeye atapanda ulingoni Desemba 26 mwaka huu 2023 kwenye pambano la usiku wa mabingwa dhidi ya bondia Mohamed Sebyala, bondia huyu kutoka pale Uganda, pambano ambalo limepangwa kupigwa Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Pambano hili la Twaha Kassim Kiduku limeandaliwa na promotion ya ngome za kulipwa nchini Tanzania, Peak Time Media, chini ya Suleiman Semunyu, japo bado hajaweka wazi kwamba pambano hilo litakuwa na ubingwa wa aina gani, lakini pia wameweza kutangaza mapambano mengine ambayo yatarindima usiku huo. Na hapa kwenye list ya mapambano haya yaliyotajwa, namuona Sabelo Ngebinyana, yule mbabe wa Twaha Rashid, naye ampata nafasi ya kuweza kuja kupanda ulingoni kwenye usiku wa Twaha Kassim Kiduku. Ukiachana na main card ya Twaha Kiduku dhidi ya bondia kutoka Uganda Mohamed Sebyala, lakini pia yuko Oscar Richard, yeye ampata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia kutoka Afrika Kusini, namzungumzia Sabelo Ngebinyana. Lakini pia atamshuhudia Maono Ali, yeye amepata nafasi ya kuzitwanga na bondia Joseph Magwisia, wote hawa wa Tanzania. Lakini pia atamshuhudia Saidi Bwaga Mtanzania ambaye amepata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia France Miyeyusho. Yuko Sir Alex, yeye amepata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Jessica Mfinanga. Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri kweli kweli. Lakini kwa upana wake list ya mapambano ambayo yatalindima usiku huo, usiku wa mabingwa, yupo Charles Tondo Mtanzania amepata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Nick Otieno, bondia huyu kutoka pale nchini Kenya. Lakini pia yuko Hassan Ndonga, yeye amepata nafasi ya kupanda ulingoni na bondia kutoka pale Kenya, anamzungumzia Gabriel Ochieng. Tutamshuhudia pia Ali Ngwando, yeye amepata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia John Chua, wote hawa wa Tanzania. Lakini Saidi Toleis yeye amepata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Richard Mkude, wote wa Tanzania. Na tutashuhudia pia Tamper Maulusi amepata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Waziri Magombana. Kwa hiyo ni pambano la wanyama wakali ambao wanarudi ulingoni. Mambo yatakuwaje usiku wa Desemba 26? Tukutane hapo kwenye comment.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia napenda kumshukuru kampuni ya Peak Time ambao kiongozi ni Meja Semunyu kwa kunipa fight hii, kwa sababu fight ya mwisho nimetoka kupoteza zaidi ya mpinzani wangu yule South Africa niliruzi, lakini Meja Semunyu akasema hapana, hebu sasa njoo onyeshe nini wa Tanzania. Na mimi kikweli zaidi nimemshukuru na nimepokea pambano hili vizuri kabisa na kwa hamu, kwa sababu naamini Peak Time kama Peak Time huwaga hawana kazi mbovu, na ukiangalia ukweli usiofichika, Meja Semunyu tangia amekuja kwenye ngumi alikuja kwa kaibuka ghafla, lakini amefanya makubwa sana katika huu mchezo wa ngumi. Kwa hiyo na watu wote hata wakikaa katika Azam TV wakiona nembo ya Peak Time inatokea wanajua kabisa sasa hivi kweli sasa kazi kazi show show. Na kikubwa zaidi ndugu zangu wa Tanzania, baada mimi kuruzi hili pambano nimesema sasa hivi wamemkanyaga nyoka mkia. Yaani ule msauzi atawaponza wengi. Yaani kiukweli wamemkanyaga nyoka mkia. Kwa hiyo mimi naomba ndugu zangu wa Tanzania tukutane tarehe 26 panapo majaliwa. Mimi naamini sitowaangusha, na pia nikiwa kama bondia pamoja na maboksa wote wa Tanzania. Pia katikati tulipata pigo kubwa sana, tulifiwa na promoter wetu mwingine ambaye anaitwa Patrick Kesi. Mungu amlaze roho yake peponi, amina. Kwa hiyo na sisi wote tutamwombea dua promoter huyo alofariki, lakini pia tunaomba mapromota wengine ambao wapo, naamini wapo mapromota wengine wapo wazuri, lakini pia wazidi kujifunza vitu vingi kutoka kwa waliowazidi. Mimi naamini Tanzania itazidi kusonga mbele na tutaendelea kupeperusha bendera vyema Tanzania. Kiukweli zaidi Waganda ni wagumu. Huo inatambulika kwa Mganda mpaka umpige KO bara lake zito.
Mimi naona hata Waganda tofautiana sana na Tanzania, labda Mtanzania asifanye mazoezi. Hata Tanzania sisi wagumu sana. Mtanzania paka unampiga KO uje bara lake zito. Hata ukimwangalia kakangu Dula, paka unahakikisha Dula unamlaza ile KO asinyanyuke, uje bara lake ni zito. Hata sisi tunajisifu wa Tanzania. Yaani kutupiga si KO pia ni ngumu vile vile. Kwa hiyo mimi naamini tutaonyesha mchezo utakuwa mzuri na pambano hili litakuwa ni zuri zaidi, na ukiunganisha na mapambano ya ndugu zangu wengine ambao watapigana siku hiyo, naamini sehemu hiyo najua kuchagua buti nyingi sana na najua kupangilia buti, lakini na sisi tutamuomba pia na Morogoro tupate angalau watu wawili waje kuwakilisha. Hilo niombe bwana promoter Semunyu, naliomba mabondia wangu wawili waje kucheza huko.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.